Moja ya tatizo lililopo katika jimbo letu Mwibara, hatuna kituo cha polisi. Mimi DC ameniomba na nitumie nafasi hii, waandishi habari mfikishie ujumbe, nitamchangia milioni 2 kwa ajili ya kituo cha polisi Kibara, na hiyo hela naitoa kesho, na nitakuwa hapo Kibara. Hicho kituo tutapiga msingi, na mimi navua suti, tunavaa bukta, tunaanza kujenga pale. Nampelekea DC, ameniletea barua, kaniomba. Hatuwezi kuwa na jimbo miaka yote alafu hatuna kituo, tunaishi kwa mtu. Ni aibu, aibu kubwa. Nampelekea DC. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazimishwa kufungia watu ndani kwa sababu ya corona. Akakataa. Akamwambia wazungu, siwezi kufungia wananchi wangu ndani eti kisa corona. Corona unaijua? Hiyo corona hatujui imekuja leo inaisha lini. Wewe hujui ugonjwa dawa inapatikana lini. Hujui ugonjwa utaisha lini, unaweka watu ndani. Muombeeni sana Rais Magufuli, msimamo wake sio wa kawaida na ni msimamo kwa sababu yenu nyinyi. Alikataa na alilazimishwa na taasisi ya fedha ya dunia. Alikataa. Sema wananchi wangu lazima wafanye kazi, waletee nchi yao maendeleo. Wakamlazimisha kuzuia misikiti, wakamlazimisha kuzuia watu wasisali. Akakataa. Wananchi wangu wataenda misikitini, wananchi wangu wataenda kusali. Wale mabwana wenzake wakakubali, kina Kenyatta huko, kina Museveni, Kagame, wameletewa fedha nyingi tu, wameletewa kwa sababu ya corona. Wewe nchi kama Tanzania hii leo umwambie mtu anayeruma kwamba kaa ndani hakuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo hela, hicho chakula utampa saa ngapi? Hiyo hela utampa saa ngapi? Wewe mtu anayeruma usiende kusali wala kuomba msikitini wala kanisani. Tumuombee sana Rais Magufuli, amejitoa muhanga kwa ajili yenu, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wa Neruma na Watanzania wote na watu wa Mwibara wote. Na mimi nimekuwa napambana nao. Kuna vyombo vya habari kama BBC na natumia muda huu na naomba wewe mwandishi wa habari ufikishie ujumbe. Ninawaonya BBC waache kuichafua nchi hii, waache kumchafua rais. Waache. Nchi hii tuko huru, hatuwezi kuendeshwa na mtu yoyote. Ndio maana ya kuwa Tanzania. Tuko huru, lazima tufanye mambo yetu tukiwa huru. Corona tunaidhibiti, kila nchi inadhibiti corona kwa namna yake. Wengine wanafungia watu ndani, wengine wamepiga mama ntilie, wengine wamepiga wazee. Uganda huko vinapigwa vibibi kabisa, vizee vinapigwa. Kenya mabomu kila siku. Tanzania hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawaonya BBC na vyombo vyote vya magharibi waache kumchafua rais wetu na waache kuichafua Tanzania. Mimi kama mwanaharakati nitapambana nao. Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti, nawashukuru sana ndugu zangu. Unajua Mwenyezi Mungu wakati mwingine hatujawahi kumuona, lakini Mungu anawasiliana na binadamu mwingine kupitia kwa binadamu mwingine. Ndio hivyo. Wewe uliwahi kumuona Mungu? Unajua Mungu anatoa ujumbe wake kupitia kwa nani? Si kwa binadamu. Danieli aliokolewa na Mungu kutoka kwenye tundu la simba. Magufuli ni kama Danieli, anatuokoa Watanzania. Watanzania tulikuwa tunaenda kuzama, lakini Mheshimiwa Rais ametuokoa. Rais Magufuli anapenda wanyonge, anawapenda sana. Kwa sababu nataka nikakimbie kidogo nyumbani na mimi nipumzike. Nitakukabidhi huo msaada wako bwana mkubwa, kwa sababu nimeona kweli kazi imefanyika pale sio mbaya. Maendeleo haya ndio yanayotakiwa. Mheshimiwa Rais Magufuli.